Has ordered for a nationwide crackdown on counterfeit seeds ahead of the planting season in March. Agriculture and Livestock Development Cabinet Secretary Mithika Linturi, while urging farmers to continue buying the subsidized fertilizers, announced that the crackdown will target agrovet centers who are selling fake seedlings to unsuspecting farmers. Linturi, who was speaking in Mbooni, Makueni County, while commissioning the Utangwa irrigation scheme, reiterated that farmers across the country should only pursue or purchase certified seeds from government agency Kenya Seed Company outlets across the country.
Wale walikulima walitusikia, wameshalisha mahindi katika taifa letu, wametufurahisha. Target ile fertilizer na mahindi tulikuwa tunameshalisha miaka iliyopita kabla hii serikali kuingia kwa ofisi ilikuwa ngunia milioni 34. Mwaka huu hiyo fertilizer tumewapatia, tumeshalisha ngunia ya mahindi milioni 61. Sasa nitamkabidhi gavana wenu, gavana wa Kitui na gavana wa Machakos, zile dryers tunapeana kwa watu wale wameshalisha mahindi, maharagwe, ili waweze kukausha, ili shinda ama post harvest loss tuweze kuiteremusha chini, na ili watu wetu wasiendelee kukula chakula ambacho kimewekwa kwa moisture ambayo sio ile inapaswa.
Lake Basin Development